Andiko, mtoto sijui anaitwa nani. Watu hawa tu ndio wanatubu dhambi, vile wamefuatana hivi. Walikuwa hivyo, wakishamaliza wanajiseparate na baki na wazazi na mtoto. Na huyo mtoto anakaa mweupe. Kwani mama yao, wacha nijaribu kuangalia sura. Asante. Sema Mungu wangu, yale maneno tuliyoongea, tuliwaza, tulitenda, hiyo ni damu inayoweza ikafunga mtoto wao. Hiyo giza tunakanyaga, hiyo madai tunakanyaga, hiyo giza tunakemea, yale majina ya mababu wanaobishana na anga ya mtoto kila mara, haya ni magonjwa. Hiyo laana tunakanyaga, iwe ni upande wa kina baba, wa kina mama, hiyo madhabahu tunakemea, tunakanyaga. Simi, simi, sima, simi, sima, simi, sima, simi, sima. Wewe alitokanyaga mkubwa. Hey. Simi, sima, simi, sima, simi. Damu ya ukoo twakanyaga, mababu, maanti, mashangazi, tunakataa hiyo anga, tunakemea. Fanya ubaya haswa shetani na misingi yake mibaya haswa. Ile maneno ya giza kusimama na kutangulia mtoto nafunja nikikemea haswa. Haya, sasa tunataka Walucho tuambie challenge. Tumekusoma andiko na mpatie mtoto, tuambie yale ambao ulipitia. Huyu alikwambia maneno ukakubali. Haya, tuelezee kwanza hizo changamoto ambao umepitia tangu ulipopata kufikia sasa na huo muda ambao umekuwa retirement. Hii maiki yangu
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mi namshukuru Mungu, amekuwa mlinzi mwema katika maisha yangu. Ameniongoza katika kila hatua ya mguu zangu.
Haleluya.
Amesimama nami tangu nilipopata ujauzito na hadi wakati ambapo nimejifungua mtoto. Najua atasimama nami na atanilinda na ataendelea kufunika huyo mtoto, kwa maana atakuwa mtoto ambaye atatenda kazi katika madhabahu hayo. Na ni hayo tu, mbarikiwe.
Katika changamoto yako au umepitia bwana, ungesemaka hata kama huko wanakula sukuma. Karibu ndugu, wewe tulikufunga tu siku ngapi? 7 vile maandiko inasema. Nawe pia utuambie huo muda wote kufikia sasa ni challenge zipi ambazo umepitia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nawashukuru nyote mliotushika mkono tangu tulipoanza hiyo safari mpaka sasa hivi, mmekuwa na sisi, japokuwa kulikuwa na changamoto, lakini mmesimama na sisi hadi wakati ambapo tulibarikiwa. Sina mengi ya kusema, ni hayo tu, mbarikiwe.
Asante. Haya, umesikia watu venye wameenda huko wameuliza maswali. We, simameni, ona hao.
Tasoma andiko Walawi 12. Nasema hivi, mstari wa kwanza. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose. Wa pili, waambie watu wa Israeli hivi, mwanamke akipata mimba akajifungua mtoto wa kiume atakuwa najisi kwa muda wa siku 7 kulingana na siku zake zihusikanazo na hali ya wanawake. 3. Mtoto huyo atatahiriwa katika siku yake ya 8, kisha mama mtoto ataendelea kuwa najisi kwa muda wa siku 33. Wakati huo kamwe asiguze chochote kilichowekwa wakfu wala kuingia mahali patakatifu mpaka siku za kutakasika kwake zitakapotimia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huo muda wote ambao tulikuwa tumepeana nafasi, wakati alikuwa mjamzito akajifungua, Tukampeana siku 33 kwa sababu alikuwa amezaa mtoto kijana. My friend, what is happening my mind?
Ni gani? Hebu ongea.
Bwana Yesu asifiwe. Tukampa siku 33 aweze kukaa na asifike mahali patakatifu mpaka vile tutamaliza hizo siku zikimalizika, ndio aingie mahali patakatifu, ambapo mahali patakatifu ni siku ya leo ambayo tulipeana siku 33 ambazo zimekamilika leo, ndio afike katika madhabahu haya.
Mstari wa 6. Siku za kutakaswa kwake zitakapotimia, iwe amepata mtoto wa kiume au kike, atamletea kuhani mlangoni mwa hema la makutano mwana kondoo wa mwaka mmoja kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa na kinda la njiwa au hua kwa ajili ya sadaka ya kuondoa dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Tunangoja tupokee njiwa, tupokee kondoo kwa sababu ya nini? Kuondoa laana ya dhambi kwa huyo mtoto. Leta kwanza Bishop bwana. Mbona huyu? Unaweza kasirika hapo ujifanye umeanguka. Kumbe endelea mtumishi.
Mstari wa 7. Kuhani atamtolea mbele ya Mwenyezi Mungu na kumfanyia huyo mama ibada ya upatanisho mbele ya Mwenyezi Mungu. Hivyo huyo mwanamke atakuwa safi kutokana na damu yake. Huo ni mwongozo kuhusu mwanamke yeyote anayejifungua mtoto wa kiume au wa kike.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo ndio tunamkabidhi mbele za Bwana kumruhusu akuje kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na akuwe sasa ni chombo kitakatifu. Siwezi sema leo mambo mengi, nasemanga mengi. Lakini leo sasa hivi mnaelewa. Yeah. Sasa leo sisi tunamfungua. Bwana Yesu asifiwe. Tukishamfungua tumemaliza kazi yetu. So tumeshapokea njiwa vile maandiko inasema ya kumuondolea dhambi. Ndio nipokee mtoto Timothy Ethan Sande kwa madhabahu.
Mstari wa 8 unasema, kama hawezi kutoa mwanakondoo, basi ataleta hua wawili au makinda mawili ya njiwa, mmoja kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa na mwingine kwa ajili ya sadaka ya kuondoa dhambi. Kuhani atamfanyia mama huyo ibada ya upatanisho, naye atakuwa safi.
Tena alete hizi si zangu. Hizi sasa ni wale wa mama wengine walienda huko kufunga mpaka vile walimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nishuke. Amesema ni kukabidhi kwa Mungu. Wewe ndiye tunatangulia kukabidhi kwa Mungu ndio tupokee mtoto. Baba, katika jina la Yesu, Utatu Mtakatifu, wewe ni Bwana. Baba, tazama ni siku 33 Baba zimetimia siku ya leo. Amerudi kwenye madhabahu ambapo Baba ni karani anayefanya kazi katika kanisa hili. Baba, tunakushukuru kwa kibali na nguvu ulizompa katika muda huo wote. Baba, wakati alikuwa hospitalini alipitia changamoto, alipitia mengi, lakini Baba ukambariki na mtoto mfalme Timothy akaleta kwenye madhabahu haya. Tunakemea macho iliyoangalia ujauzito na macho ambayo imemwangalia leo. Tunakemea hata zile tofauti ambazo zilikuwa. Tunabomoa mizimu na misingi mibaya kutoka upande wa kwao, kutoka upande wa kwetu mahali ameolewa. Tunakemea hizo anga zipate kushinda. Wale mababu wa pande zote mbili tunawaondoa. Tunaruhusu mtoto Ethan akuwe na usalama. Kwa Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Na uko strong bwana. Na kanya ubaya. Haswa. Mapenzi na ngobandu bena. Baba, mababu na maanti naoweza kutangulia wakaandama mtoto huyu, wakuje watafute mfalme fulani za kuitwa na ukoo. Baba, mapepo, mtoto mdogo anahangaika ateseke kwa sababu ya misingi, kwa sababu ya giza. Haswa!
Pepo kutoka mfalme upande wa kwetu, kutoka mahali ambapo alizaa mtoto huyu. Shetani ainuke, mtoto anapolala au shtuke shtuke, aanze kujiongelesha na mizimu na misingi kutoka upande wa kina baba, kutoka upande wa kina mama. Abandu nabo kuja nikikemea. Pasua! Macho iliyomuona ikaangalia mtoto huyu. Baba mfalme na Mungu, wakati alikuwa mjamzito, kuna maneno mengi ambayo yaliongelewa, mengine ya kuvunja moyo. Yesu akawaza mambo mengi, mfalme, ninakemea hiyo madhabahu katika jina la Yesu. Yesu! Macho aliyoona mtoto huyu mara ya kwanza alikuwa macho ya daktari, mtu ambaye baba hakumjua, hakumwelewa. Huenda kuna maneno ambayo daktari alinena, ninakemea hayo maneno mbele ya mtoto, ninaondoa hayo maarifa yote. Yesu! Watu wa pili waliomuona mfalme alikuwa ni mama. Yale ambayo baba alinenea mtoto wake, kama mzazi hawezi akanena laana, alinena baraka kuhusu mzazi wake. Ninakemea hiyo maarifa na hiyo misingi, yale maneno ya laana yanaweza kuwa yalitamkwa, ninakemea nikibomoa. Haswa! Yesu mfalme wa ajabu. Watu watatu waliomuona walikuwa majirani, walikuwa ni watu ambao pia walienda kumuona Yesu wakati ambapo alifika hospitalini. Huenda kuna maneno walionena, huenda kuna maneno walioongea. Hizi anga zote nazikemea siku ya leo. Haswa! Wakati ambapo mfalme na Mungu alipoletwa mtoto huyu kwa nyumba, majirani waliona mtoto. Yesu wangu, kama kuna maneno walitamka ikawa ni laana mbele ya mtoto Timothy, ninakemea masaa kama haya. Haswa! Watu wanne waliomuona walikuwa mamajusi, wale ambao baba alienda kufunga mtoto na wale ambao tena wameenda kumunyoa. Huenda walimunyoa au wakaongea mengi, wakasema mara kumenona, wakatamka maneno. Yesu, maneno ya kuja afundame mtoto ya mwangaishe, ninakemea hiyo misingi haswa. Baba, watu watano ambao tumeona ni sisi kanisa. Kabla sisi hatujaona watu wa barabara. Baba, wakati gwaride ilikuwa